Karibu Tuzo Online.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika safari yetu salama salimini mjini Luanda, Angola, na kama walivyoshuhudia tumeweza kufanya mazoezi yetu ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho. Kiujumla maandalizi yameenda vizuri na kila kitu kwa upande kwa walimu nadhani wamemaliza leo uwanjani. Nadhani itakuwepo kesho kidogo kwenye mkutano kabla ya mechi. Nadhani kazi kubwa iliyokuwepo ni kwetu wachezaji kuhakikisha tunafanya kile ambacho mwalimu ametuelekeza, lakini pia tunafahamu malengo ya klabu, tunafahamu target ya klabu, lakini pia tunafahamu kiu ya washabiki wa Simba na Watanzania kwa ujumla. Wanaamini Simba ni timu kubwa, na kama wachezaji tunalijua hilo kwamba Simba ni timu kubwa na lazima tufanye kila linalowezekana kuhakikisha tunapata matokeo katika uwanja wa ugenini ili tuweze kuhakikisha tunajiweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kusubiri mchezo wa nyumbani. Nadhani kwa ujumla tuko na wachezaji ambao washacheza mara kadha kadha kwenye hii michuano. Kwa hiyo kwetu kama wachezaji nadhani sio jambo geni au jambo kubwa, lakini wengi wetu kama nilivyosema tumeweza kucheza mashindano haya kwa muda sasa. Kwa hiyo tunapopata time ya kukaa na kuzungumza, basi tunajaribu kuelezea zile moment nzuri ambazo tumeweza kuzipitia kwenye mashindano haya kwa wale ambao hawakuweza kuwa na sisi au ndio msimu wao ya mwanzo. Kwa hiyo tunajaribu kuelezea moment nzuri ambazo washabiki wa Simba wanakuwa na kiu nao, viongozi, hata sisi wenyewe tunapokuwa tunapata matokeo mazuri kwenye michuano au mashindano haya, nadhani inakuwa motivation kubwa na furaha kubwa. Na moja ya kitu kikubwa ambacho tumeweza kufanya kama wachezaji ni kutengeneza records nzuri kwenye michuano hii, na moja ya nia na malengo makubwa kwenye msimu huu ni kuweza kufika nusu finali, ikiwezekana finali. Kwa hiyo tuna malengo makubwa na kwa pamoja huwa tunazungumza vizuri na kuweza kuhamasishana kuona namna gani kama wachezaji tunapaswa kufanya kuwapa furaha washabiki, lakini pia kuitengenezea sifa nchi. Yeah, nadhani ni kitu kikubwa kama timu kuweza kuhakikisha jambo la mwanzo na muhimu kama timu ambacho mara nyingi huwa tunafunzwa na kujifunza ni kwamba kuna namna gani kwanza tunaanza kulinda goli letu na kutokuweza kuruhusu goli, lakini jambo la pili ni kuweza namna gani tunaweza kutokea nyuma kuhakikisha tunapata matokeo au tunafunga kwenye goli la wapinzani. Kwa hiyo kama timu nadhani tumeweza kufanikiwa mpaka sasa kuweza kuhakikisha tunacheza kama timu, tunakaba kama timu kuhakikisha tunaweza kulinda goli letu na kutokuruhusu goli, lakini pia hivyo hivyo kama timu pia tunaweza kuanzia nyuma na kuweza kwenda mbele na kuhakikisha tunapata goli kwenye goli la wapinzani. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa, na nadhani tukiendelea na spirit hiyo, tukiendelea na mwendelezo huo wa kuweza kulinda katika goli letu, na tunaamini tuna washambuliaji wazuri, tuna washambuliaji hatari ambao wanatupa nguvu na kuamini kwamba muda wote tunaweza kupata goli. Kwa hiyo kama tukiweza kulinda vizuri, tuna uhakika wa kupata pointi 3 sehemu yoyote.